Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibati lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahira wal batina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema katika ulimwengu kwa ujumla na maeneo mbalimbali ya katika nchi yetu ya Tanzania, tunamuomba Allah kwa kila nukta na kwa kila pumzi ambayo ametupa yeye Rabbal Arshil Azim, iwe ni nukta ambayo yenye mafanikio katika maisha, ni nukta ambayo tuishi katika dunia hali ya kuwa tumeridhiwa na Allah, na Allah awe ameturidhia sisi kwa sababu ya wema wetu na kwa sababu ya kujielekeza kwake na kwa sababu ya kumuomba yeye na kwa sababu ya kumtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah kwamba alivyosema katika Qur'ani kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi ninajibu maombi wanaponiomba. Kwa hiyo tupo katika ibada sisi, ibada yetu ya kuomba Mungu hatuiachi ila qiyami saa, mpaka tukiingia kaburini au ikitufika yakini ya mauti, basi hapo tunaondoka katika ulimwengu wa dunia, tumemaliza ibada, tunakwenda kuangaliwa sasa zile ibada zetu katika kaburi, nini tumemfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mtu roho yake ikitoka sasa, kiwiliwili kishaachana na roho, roho inakwenda kulipwa malipo mema. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye kulipwa wema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku yetu ya ufasiri wa ndoto. Mada nyingi tumetoa, mambo mengi tumeeleza, tunakuwa tunapiga huku na huku ili mradi kwamba watu wajue namna ya kujitatua juu ya matatizo ambayo wanayoyapata na mitihani ambayo wanayoipata, kwamba lazima wamwelekee Allah. Na mtu anapopata bishara katika maisha, kuna bishara ambayo Mwenyezi Mungu anaweza akakuletea katika usingizi wako, ikawa ni bishara ya kheri, ikawa bushra min Allah, bishara ya kheri. Lakini kuna bishara nyingine zikawa bishara za shari, ukaota ndoto mbaya, ndoto ile tahazinan, ikakuhuzunisha, ikawa hujui tafsiri yake, na ikawa kila siku inajirudia katika maisha yako, ikakuletea madhara katika madhara mbalimbali, kama anavyosema innama yahtaju ila almu'abbir an ya'lam anna ma kulli ma yara fi almanam ala qismaini, kwamba kila mtu ambaye analala usiku wakati anapumzika mwenyewe anataka kulala, lazima ataona ndoto za aina mbili, qasmun min Allah wa qasmun min ash-shaytani. Ataota ndoto zinazotokana na Mwenyezi Mungu na kuna ndoto zitatokana na mashetani. Kwa hiyo hawa mashetani unapolala kuna njozi maalum au kuna vitu maalum, na hata wachawi vile vile wanaweza kukuletea vikasababisha kwamba usijielewe kitu gani katika maisha kinachoendelea. Kwa hiyo ukahitaji pale nafasi ya kutafsiriwa ile ndoto yako ili kuweza kujua ulichokiota. Na mara nyingi sana wale waabiri wa ndoto wanatakiwa wajue kwamba yule aliyeota lengo lile ilikuwa ndoto ya aina gani, ndoto kaota wakati gani, je ina maana gani? Ndio maana tukaitwa muabbir al-ahlam, wafasiri wa ndoto. Lakini vile vile at-ta'abbiru ru'ya, hii ndoto ambayo labda nakwenda kuitabiri leo ni ndoto ambayo watu wengi huwa wanaota, lakini hawajui kwa nini wanaota ndoto hii na tafsiri yake inakuwaje. Leo nitaweza kuitoa tafsiri ya ndoto mtu anayeota kitu kikatokea kweli, yani mtu ambaye anaota vitu vingi vinakuwa vya ukweli. Tasaddaqa ru'ya, ndoto ya kusadikisha, tunaita tasaddaqa ru'ya, ndoto ya usadikisho. Yani mtu anaweza akalala ndani ya ndoto, lakini akamuotea mtu labda, au labda akaota akaiotea nchi, akaota labda mtaa, akaotea kijiji, akaiotea familia, akamuotea mtu, lakini alafu lile jambo linakuwa, afanye nini? Au je Ameota lakini asubuhi limekuwa jambo lile. Hapa kuna kitu gani baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Faqulluhum fil baqa'i innahu farhu, sababu ndoto zote zilizokuwa labda za usingizini, kuchekacheka, kuona kama labda hauelewi elewi, zinakuwa ni ndoto za farhun, kuna furaha labda inakuja. Fa in kana ma'u zinatu kana musibatan wa fi dhahaki innal azni, lakini mtu ambaye atakuwa yeye si mtu wa kuchekacheka, si mtu wa kuota ndoto za ovu ovu ovu, yeye anaota ndoto lakini hata kama kaiota ndoto mbovu labda ya majini au labda ya kifo au labda ya huzuni, lakini kikatokea kweli, basi mtu kama huyu biqudrati, basi hii ni qudra ya Allah. Fa in sala ala wajhi fa innahu ghammun wa inna kathira ma'ahu ar-ra'su kana mudhanniban ra'isiyya, basi huyu mtu atakuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua katika ile ndoto, na yale anayooneshwa ndani ya ndoto yake basi ni yana bishara nzuri, na anaweza kutoa bishara ile kwa yule mtu ambaye amemuotea au lile eneo ambalo kaliota au labda ile ndoto. Kuna watu katika familia anaweza akamuotea ndugu yake kapata matatizo, akamuotea mama yake kapata matatizo, akamuotea anti yake, akamuotea labda mwanawe mwenyewe, na kweli yakatokea. Fa innahu azmun min maktubu fa huwa thanaun, basi hiyo ni ndoto njema ambayo anatakiwa aitoe bishara wakati wa asubuhi, wakati ukifika. La yumakkinuhu dafi'atan, asiondoe. Waliman yara annahu la riban fahuwa riyasin wa khairi, kwa sababu ndoto nyingi au muotaji wa ndoto ambazo zinakuwa za ukweli inakuwa ni mtu wa mambo ya kheri, au mtu ambaye ana bishara nzuri, au mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua katika ile ndoto kumletea, amempa bushra min Allah. Kwa hiyo wale ambao wanaota ndoto hizi za kuota kitu kikatokea, mara nyingi wanakuwa wana ndoto za kweli, labda tu itokezee labda yule mtu ana majini, maana na majini vile vile wanaweza kuchukua nafasi hii hii katika ndoto yako hii hii ya ukweli wakaleta mitihani. Kwa hiyo lazima apatikane yule mfasiri ambaye atajua abiru ru'ya, tanazaa ru'ya au makununi ru'ya, ajue ubashiri wake ndoto hii imekuja katika makuzuni gani au imekuja katika njia gani. Maanake kuna njia mbili, anaweza shetani vile vile akaingia katika ndoto hii ikasababisha mitihani katika uhai wako wa maisha. Kwa tutakwenda kuelezea ndoto hii na ili mradi kwamba mtu ajue. Wabil waqti ru'ya, ndoto hii inakuja na wakati gani? Yani mtu ambaye ataota ndoto ya kweli inakuja muda gani? Maanake sio kila muda ambao mtu kalala anaweza akaota ndoto ya kweli alafu ndoto ile ikatokezea. Wakati wa kwanza, bi'tilafi haibata an-nas wa san'ahum wa aqdarahum. Wakati mwingine ndoto ile inakuja kwa sababu ya mkusanyiko wa watu au kwa sababu ya yule muotaji labda aliwachukua watu fulani, labda alienda sehemu akakuta kuna kikundi labda mchana, kile kikundi kikawa kikubwa, kwa hiyo akameki zile sura za pale. Kwa hiyo akiota kwamba kaota vile vile watu wale wale, hapa tasema kwamba huyu anaota ndoto za kweli, lakini ni bado lazima kuwe kuna wakati maalum. Na anasema awqati ru'ya, wakati wa ndoto hii ya kweli kabisa ambayo mtu huenda ikamtokea kweli ni baada ya swala ya Isha. Yani baada ya swala ya Isha, muda ule ukilala pale kwenda saa 5 saa 6 kabla ya adhana ya kwanza ya alfajiri, basi mara nyingi sana inakuwa ni awqati ru'ya sadiqa. Ule wakati ule unakuwa ni wakati mzuri wa kuweza kupata ndoto hizi za kuwa jambo ukiota huwa linatokea. Na mara nyingi watu wanaota ndoto hizi za kutokea kwamba baadhi yao wanajiona kama labda ni watu ambao wamepata ufalme fulani, au labda wana ufalme wa majini, au labda wana ufalme la. Hapana, zile ni ndoto katika ndoto ambazo Mwenyezi Mungu anaweza akampa mtu. Lakini mara nyingi sana mtu ambaye anaota jambo alafu linakuwa linatokea, basi ajitazame mwenyewe katika nafsi yake, ajiangalie, atafute uchambuzi, kwa nini mwingine haoti lakini yeye anaota. Ina maana kuna jambo pale lazima alielewe, kuna mambo mazuri katika maisha yake lazima ayajue, yanaweza yakamtokea baadaye katika uhalisia wake wa maisha. Anaweza kuona ameokota pesa, akaamka asubuhi akafungua mlango akakuta bunda la pesa limekaa. Kwa hiyo ajue atafsiriwe nini au afanye kitu gani au apewe bishara gani, aelekezwe nini. Na ndio maana sisi tupo tunakueleza haya ili mradi ututafute tuweze kukuelekeza kwa wewe ambaye unaota jambo lakini ile jambo linatokea kweli kabisa na inakuwa tasdikan kwamba linasadikisha wakati wa asubuhi ambao unauona. Wayunalu dhalika alkhairi, Na mtu huyu ambaye anaota kitu kinachotokea ni mtu ambaye atapata kheri. Wa fil ghaib yaqaddama fil manami, na usingizi wake utaweza kutangulia. Watu wanalala usiku, lakini wengi wanaota majini, wanaota wanafukuzwa, wanaota labda wana mitihani, lakini huyu anakuwa fil ghaib yaqaddama fil manami, anawatangulia wale aliolala nao. Yani kama kalala na mtu au kalala na mumewe au kalala labda na ndugu yake, kalala na familia, kila mtu anaota kivyake vyake pale, lakini yeye anaoteshwa indirect lile jambo ambalo litakuwa kesho yake au baada ya miezi au baada ya miaka. Na akiangalia ndoto ile kama aliota labda mwaka fulani, baada ya miaka kadhaa mbele, ile ndoto inaweza kujitokeza tena katika hali ambayo akaisema kwamba niliwahi kuota mimi ndoto hii, niliwahi kuota mtaani kuna mtu anakufa hapa, niliwahi kuota kwamba yule fulani amepata maradhi, niliwahi kuota. Kwa hiyo anasema ala, kumbe vile nilivyoota yametokea vile vile. Kwa hiyo mtu anasema wa fil ghaibu yaqaddama fil manami, kwamba mtu huyu anatangulia watu katika kulala. Ina maana wewe ukilala tu, basi ukilala naye huyu atakuwa ni mtu wa bishara za aina mbalimbali. Fayuqaddama fil yaqadha, hatangulie kuleta zile al-yaqadha, zile ndoto ambazo hazieleweki eleweki. Yani huyu si mtu wa kuota ndoto ambazo hazieleweki. Kuna watu wanaota ndoto ambazo hazieleweki, la mubaha lahu wala bishara, hazina mubaha wala bishara. Yani ukitafsiri basi mara kauta nyoka, mara kauta nge, mara kauta kaburi, mara kauta kasafiri, yani anakuwa la fil yaqadha, yani ndoto ambazo hazieleweki katika hali ya kawaida. Wa rubbama da'ala sabii saghiri li shay'in, lakini huyu mtu anaweza kuota kitu kidogo tu. Mtu ambaye anaota ndoto za kweli akaota kitu kidogo tu, lakini kidogo kile kikawa kikubwa baada ya kuamka asubuhi, kikawa kikubwa, watu wakakijua, ala, huyu bwana alisema jana usiku aliota ile jambo, leo limetokea kweli, bali lile jambo likaweza kujulikana kwa kile alichokiota. Fakana li ahadin abauhu wal abdu fakana li sayyidi, basi mtu kama huyu tunamuita aba sayyidi kindoto. Ufasiri wa ndoto tunamuita aba sayyidi, ni bwana wa mabwana. Aba sayyidi huyu ni bwana wa mabwana ambaye katika ndoto hiyo ni bwana wa mabwana, ni tafsiri ya wafasiri wa ndoto, wamempa cheo kwa mabwana wa mabwana. Walmar'ati faqala li balaa li ahli baitiha, na kama labda ni mwanamke basi huyo ataweza kuondoka katika nyumba hiyo, atapata mume aliyekuwa bora, kwa sababu mwanamke ukiota mambo yakawa yanatokea kweli, basi wewe ni mtu wa kheri, na mumeo utakayeoana naye basi mtashabihiana naye, atakuwa vile vile ni mtu wa ndoto za kweli. Ina maana mume atakuwa mkweli na mke atakuwa mkweli. Kwa hiyo wale wanawake ambao hawajaolewa wajaribu sana kuangalia wale waume ambao wanaokuja katika maisha yao ya kuwaoa wako katika namna gani na hali gani. Mwanamke akiwa anaota ndoto hizi za ukweli, basi na mume ambaye atatokea kumuoa atakuwa ni mume wa kweli, kwa sababu tayari ana bishara nzuri katika maisha yake ya kidunia, katika ndoto zake. Lakini vile vile mtu huyu ambaye anaota ndoto hizi anasema lilfadli wa asratiha, kwamba huyu adhihifadhi hizi ndoto na siri ya zile ndoto zake adhihifadhi. Yani kuna mtu kuhifadhi siri ya ndoto, yani unapoota jambo la ukweli huenda likawa lina kheri, lakini ihifadhi ile siri. Wa ila sabihiha, hata kama ulimuotea mtu swaiba yako, labda ulimuotea fulani, ukamuotea fulani amepata kheri, ukamuotea fulani amepata kheri, basi ihifadhi. Lakini kallamu laha, basi nenda kamuhadisie. Yani ukiota jambo zuri kabisa, mtafute alimun au nasihu, mtafute mwanawachuoni, mtafute mtu shekhe akutafsirie, akwambie kuna vitu labda uvifanye. Kuna ndoto nyingine zinatoa bishara hata ya kutoa sadaka. Kuna ndoto zingine zinatoa bishara hata ya kujikinga na maadui. Kuna ndoto zingine zinatoa bishara hata za kumwelekeza mtu akajua nini afanye, labda alikwama na mkwamo wa kitu fulani. Kwa hiyo ule mkwamo aliokwama kinampa bishara kwamba afanye. Kwa hiyo anaweza kumhadisia yule alim mwenye elimu au mwenye kujua mambo haya biidhnillahi tabaraka taala. Wasuila anir rajul, akamuuliza bana, mimi nimeota labda kadhaa, nimeota hapa mtaani kwetu kuna msikiti unajengwa na kweli baada ya wiki mbili imetokea neema kama hii, shekhe, inakuwaje mimi nina kitu gani? Yani unakwenda kumhoji mtu au shekhe au wali au mwanachuoni ambaye anajua ufasiri wa ndoto, unamhoji alafu yeye anakupa nini cha kuelekeza kufanya biidhnillahi tabaraka taala. Alladhi yafna baydan min ruusihi fay'adha bayda, sababu huyu ni mtu wa kuota vitu vyeupe, yani mtu ambaye anaota Ndoto ambazo zinasadikika, ndoto za ukweli, anakuwa ni mtu ambaye baidha, tunamuita katika ndoto ni baidha, mtu mweupe ambaye sio mtu mweusi. Nikisema mtu mweupe sio mtu mweusi, msije mkasema ina maana sisi weusi hatumo au weupe. Mtu mweupe kitaalamu ya ndoto tunamuita baidhatur ru'ya, yani ni mtu ambaye msafi kabisa katika ile ndoto, kwamba hana ndoto ya mikwaruzo, hana ndoto za majini. Yani yeye ndoto yake inakuwa ni hiyo tu, anaota kitu cha kweli, na mara nyingi anapoota yeye ndani ya ndoto mara mbili mara tatu lazima jambo lile litokee kweli, yani jambo linatokea moja kwa moja. Wayad'u safaratihi, lakini vile vile aombe mtu kama huyu yale maisha yake kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka lasta min ar-ru'ya ala yaqini, kwa sababu huyu ndoto zake nyingi zinakuwa ni za yakini. Nikisema ndoto za yakini ni ndoto za kweli ambazo hazina mitihani. Wa innama huwa hadithu wa tarja'a dhununi. Lakini ikiwa ndoto ile ameiota alafu hajapata ufumbuzi wake, labda kaota leo mtu huyu, kaota kesho, lakini hajapata ufumbuzi wake, basi anasema hadithun tarja'a dhununi, asidhanie kwamba hadithi yake imeisha. Anapewa nusu nusu. Anaweza akaletewa leo jambo alafu siku mbili likawa halijaja, likaja tena siku ya tatu, siku ya nne likaja, basi likakaa. Kwa hiyo likimaliza lile jambo ndo huwa linatokea. Allahu akbar! Hawa ni watu wazito, na hawa ni watu ambao hata kwenye masuala ya mali anaweza akaota mali huyu, akaota pesa ndani ya mwezi mmoja, lakini akajidharau akasema, mimi haiwezekani kupata pesa kama hizo. Lakini kumbe ile ndoto inakwenda, inamjia mara ya kwanza, inamjia mara ya pili, inamjia mara ya tatu, mara nne, mara tano, mpaka mara ya saba. Lakini baada ya mara ya saba alafu hafla anakuja kuipata ile pesa. Na hili lishawatokea watu wengi sana ambao walionifuata katika njia ya WhatsApp katika kuona dalili za ndoto hizi za mtu huyu, kuona katika mambo ambayo ameyaota huwa yanatokea. Kuna mengine yanatokea hafla, kuna mengine yanakaa muda, kuna mengine huwa anayatokea yanakuja baadaye, kwa sababu huyu ni mtu wa heri. Wa'lam anna asli ru'ya, na kwa sababu asili ya ru'ya ni janasun wa sanfu, sawa, wa tabaa min aljanasi min ashajari wa dhalika sab'atu min as-sibaa. Sababu ndoto ina mapande saba na inakuingiza, inakutoa ndoto, inakupeleka, inakurudisha. Na katika hayo mambo saba ya ndoto ni mambo ambayo nitakwenda kuyaeleza leo biidhnillahi tabaraka taala, ili muotaji ajue huyu anayeota jambo hili kwa kumwezesha katika maisha yake, sababu inampa bishara. Na hakuna binadamu aliyokuwa amelala halafu aoti. Ukimwona mtu analala haoti, jua amefungwa aidha na majini au ana mtihani tu, maana hakuna lazima uote. Ndoto ni bishara, mitume ni sehemu yao ya bishara walipewa ndani ya ni sehemu ya 46 katika juz'un min juz'un nubuwa. Kwa ina maana mtume aliota, mitume waliota na walikuwa wakiletewa wahai katika ndoto, ina maana kama kuwapa bishara kwamba asubuhi wafanye jambo fulani. Kwa hiyo ina maana wewe ukilala fofofo mpaka asubuhi huoni kitu, ina maana wewe huna bishara yoyote katika maisha, ni mtihani. Lazima ufanyiwe kisomo maalum cha kuweza kuondoshwa vikwazo na mambo pengine umefungwa na wachawi, labda pengine majini walikuzonga, kwa hiyo hupati nafasi ya kuweza kukaa katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo mambo ya aina saba. Jambo la kwanza sanfu, tumesema hilo sanfu, kutengeneza, sawa tilka shajara min ashujuri as-sab'atu min as-sibaa, ni miti hii ameitaja hii miti saba ya kupanda muotaji. Na muotaji huyu ambaye anaota vitu vinatokea, anapanda safari hii ya vitu saba. Safari ya kwanza anasema ashajara, mti wa kwanza an-nakhlu min al-bala'i al-mutarabba'a. An-nakhlu ataweza, yani kama mtende ambao mtende ule uliochanua. Mtu huyu mara nyingi sana anaweza kuota sana mitende. Mtu mwenye ndoto za kweli huwa anapenda sana kuota mitende. Yani ukiwa unaota sana mitende, mitende imestawi vizuri, mtende ule umestawi vizuri, alafu unatoa tende nzuri, basi ujue wewe ni mmoja katika mtu wa kweli, na ukiota ndoto yako huenda ikatimia. Na mtende una siri kubwa sana katika historia ya mtume, katika historia ya mitume mbalimbali. Tukiangalia hata uzazi wa Nabii Isa ambaye wenzetu wanamuita Yesu au Jesus. Bi Mariam alipopata ujauzito akaenda mbali, Mwenyezi Mungu anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha maqanan sharqiyya, mtaja katika kitabu Bi Mariam alivyojitenga na watu wake maeneo ya mbali baada ya kujiwa na Roho Mtakatifu ili mradi apate ujauzito. Lakini akapata shida katika kujifungua, akaambiwa tikisa huo mtende, zitatoka tende ambazo utakula ili utulize moyo wako, sababu alikuwa na njaa na maji yatakuja utakunywa. Kwa hiyo mtende una asili.
Kwa hiyo asili ya mtende kwa muotaji ambaye anaota ndoto zinatokea kweli, basi ajue huyu ni mtu wa bishara iliyokuwa bora. Kwa hiyo bishara ya kwanza, mtu atakuwa anaota sana mitende. Unaweza kuota mitende ya aina mbalimbali. Kuna nchi labda mitende haipo, lakini sifikiri labda imepungua baadhi ya maeneo tu, lakini hata Afrika, ukienda Ulaya, Arabuni, mitende inakuwepo. Lakini hata kama uko Ulaya, uko Tanzania, labda mtende haupo, lakini ukaota mtende ndani ya ndoto, na wewe basi ujue kwamba ni miongoni mwa watu ambao ndoto zako almusaddiqu ru'ya, ndoto zako za ukweli, na unaweza jambo lile likatokea katika aina mbalimbali. Lakini jambo la pili anasema bishahri almunatira, mtu huyu atakuwa ana point, ana malengo yanayotimia. Almunadhira anaweza akaota usiku kitu, lakini kitu kile akakitizama kikawa kimetimia. Yani kuna mtu anaweza akamuona simba ndani ya ndoto, lakini akaona kichwa tu. Kuna mtu akaona gari, akaona gari tu, hajui gari ya aina gani. Kuna mtu katika ndoto akaona nyumba, hajui nyumba ya aina gani. Lakini huyu almunadhira ataoneshwa hasa kwamba bwana we, nyumba imekamilika, anaiona nyumba hii hapa. Akimuona maiti anamuona maiti huyu. Akiona sura ya mtu fulani imemjia ndani ya ndoto, anamuona sura huyu. Akimuona mtu fulani anafariki, anamuona bwana huyu ndo atafariki. Subhanallah. Ina maana zile ni bishara ambazo Mwenyezi Mungu anamletea bin nadhira. Bishara ya pili kwamba ataletewa kitu kilichokuwa cha uwazi kabisa. Yani hawa huwa hapindishwi pindishwi huyu kwa ibada zake, huwa hapindishwi kwa wema wake. Na mara nyingi sana watu hawa wanakuwa ni watu wema sana na watu ambao wana bishara nzuri, na hata kama walikuwa waovu, lakini Mungu anataka kuwaweka wawe sawa, kwa sababu wanachokiota kinakuwa ni kizuri na kinaleta manufaa. Kwa hiyo bin nadhir, jambo la pili, ataletewa kitu waziwazi. Kama ni pesa atakabidhiwa mkononi, jambo lake linakuwa linatimia. Yani kama nyumba ataiona ishakamilika, inakuwa ina geti na kila kitu. Kama ni dola ataiona dola yenyewe, sio dola feki. Kama ni dhahabu ataiona dhahabu yenyewe, sio dhahabu feki. Yani vitu vyake bin nadhari, jambo la pili itakuwa ni vya kuona katika hali mbalimbali. Lakini jambo la pili, jambo la tatu, kahali tiri min an-nadhari wal mat'amu wa in turusiha a'jamiyyu. Jambo la tatu, anaweza kuona yeye ni tofauti na watu wengine katika ndoto, akajiona mwenye cheo. Yani ndani ya ndoto akajiona yeye ni bosi, akajiona yeye ni mtu mkubwa, akajiona yeye ni waziri, akajiona yeye ni labda ni mkurugenzi. Yani kuna vyeo ambavyo vya watu wa kidunia ambavyo labda wanapewa, lakini kumbe anapewa yeye. Akajiona labda yuko msikitini Maka anaswalisha watu, akajiona yuko na mtume, akajiona yani ni mtu ambaye anapewa yale mambo kwamba ile ulwatun naqibun wan nadhari ila azibun, anasema turusiha qarajulun wasaadatiha jamalun wa mali, anapewa vile vitu vilivyokuwa vizuri vya mali, vya pesa, yani vitu vile vizuri vizuri katika ndoto yake. Wakadhalika in kana nasran kana malikan, na hiyo ni nusra ambayo anampa Mwenyezi Mungu na atamiliki vile vitu. Ina maana mtu huyu anayeota ndoto ya kweli kwamba ndoto anazootesha kama hizi za kumiliki vitu, mali na nini, ni mtu ambaye atamiliki katika njia nzuri. Annasaba umma fawajha ila hufyatin tabi'a, lakini mtu atashangaa kwa sababu mtu anayeota hivi mara nyingi anakuwa ni mtu kama tunavyosema kwamba anakuwa ni dhalili, labda maisha yake varuvaru, lakini kumbe akimuotea mtu kitu kinatokea kweli, lakini watu hawamjui. Basi huyu lazima ana mambo maalum. Na hata wewe ambaye labda tajiri, labda una mali, labda una uwezo, lakini ukiota jambo linatokea kweli, basi kuna vitu vizuri tu ambavyo Mwenyezi Mungu amekuandalia kwako, vinaweza vikaleta mambo mazuri katika faida yako ya maisha na faida ya kibinadamu. Jambo la nne, mti wa nne na upanda, asema kahali al-uqabi wa mukhallibatan wa ithu wa quwwati ala at-tiri wa tamazzika al-humlati. Mtu huyu atakuwa ni aira al-uqabi, ni kumuondokana na vifungo. Anaweza katika ndoto akaona kwamba labda wameenda sehemu, labda uwanja, labda wameenda sehemu, labda kwenye bahari, kwenye kundi la watu, lakini wale watu wakapata matatizo na yeye yupo katika labda ndege ikadondoka, labda wakachukuliwa na wachawi, labda, lakini yeye labda akanusurika labda kwa kuruka, akanusurika labda kwa kukimbia, akarudi na hema, akaambia hey, vipi wewe? Tumetoka tumekwenda sehemu fulani, ndugu wenzangu wameuliwa kule, wenzangu, lakini yeye ananusurika. Liaqabati aluqabi, kuna vifungo vile iqbil uqabi, vile vifungo vikubwa ambavyo ataviota ndani ya ndoto, yeye atakuwa ni mtu mwenye kunusurika. Kwa hiyo mtu kama huyu basi ajue kwamba arru'yatul musaddiqa ni mtu ambaye ndoto zake zitakuwa ni za kweli kabisa. Vifungo vikubwa, labda kafukuzwa na jini, jini yule kamtimua we, lakini akashinda, akaruka labda, au akaingia sehemu jini akawa hawezi kuingia, Au akakimbia akawa anasoma Ayatul Kursi labda, au akawa anasoma dua, au akawa anasoma maombi yake kwa mujibu wa maombi yake anayoyaomba, akanusurika. Basi mtu yule vile vile anakuwa ni uqabi, ametoka na vifungo. Kwa hiyo mtu mara nyingi sana, dalili nyingine ya nne hii, atakuwa anatolewa katika vile vifungo vya aina mbalimbali. Lakini dalili ya tano, la yadkhulu fi ru'ya ma lam yara fiha fayufsidu ru'yahu, katika ndoto yake haingii mchawi kuifisidi wakati kaota. Yani mtu kama huyu mwenye kuota ndoto ya kweli, anapoota haingiliwi ingiliwi na watu wa ajabu ajabu ambao wababaishaji. Kuna watu wababaishaji mimi nawaita na matapeli. Mtu anaweza kumhadisia mtu ndoto, kamhadisia shekhe, ndoto nimeota nzuri, ndoto hii ina jambo fulani, shekhe naomba tafsiri yake. Akaichukua ndoto ile akaivuta katika rai, akachukua jina lake akamfanyia ushirikina, akamharibu, akamtolea malengo yake ambayo ameyapata katika ndoto. Kwa hiyo anasema la yadkhulu ru'ya min ar-rajuli au qadariha, mtu huyu hawezi kuingiliwa ingiliwa. Yani wewe, hata wewe mfasiri wa ndoto, unachotakiwa anapokuelezea ndoto yake, bana mimi kweli shekhe nimekusikia katika YouTube, ni hayo mambo ambayo unayazungumza mimi ndo nayaota na yanatokea, nafanyaje mimi kutimiza malengo yangu? Basi mtu yule unatakiwa ukae naye vizuri, uzungumze naye. Ikiwa kuna kitu ambacho wewe unahitaji kwake, basi mueleze ukweli, mwambie bwana, wewe mimi nahitaji jambo fulani, au labda nahitaji nikuwekee sawa kitu fulani. Bora umwambie ukweli kuliko kumficha ficha alafu ukaingia katika ndoto yake hadi ya kuwa ukamdhibia katika yale mambo ambayo Allah amemletea katika hali yake ya maisha. Tasaddaqa, ndoto ya huyo ni mtu mkweli, an lam yufsidu fiya, usifisidi ndoto yake, wa yaishu nafsahu, na nafsi yako iishi, wayajalu inda Allah ta'ala min al-athamin, na umjalie zile neema ambazo anazoziota, umtimizie neema zile, kumwambia basi wewe fanya mambo haya, mwelekee Allah, labda toa sadaka, labda lisha mayatima 20. Manake ndoto ndugu zangu zina mambo mengi. Yani mtu anapoota wema, anapoota shari, kuna bishara nyingi. Anaweza mtu kumwambia, kuna bwana mmoja alimwambia, anaambia nimeota shekhe jana na mchinja mama yangu usiku tena kwa kisu kikali. Shekhe, ina maana gani? Nikamwambia haraka ukiamka asubuhi leo, chukua gunia la chakula, chukua gunia la kasma labda la kitu fulani hivi kama nafaka, tafuta labda kitu fulani, nenda kamtafute maskini fukara, haraka mpe sadaka ya leo. Basi wallahi alazim yule mtu yuko nje akanambia shekhe, mimi kadhia nakupa wewe. Akanitumia sadaka yake, nikaenda nikamnunulia, nikamwambia hutoota tena ndoto hiyo, na huyo mama yako hilo tatizo basi litamuondokea. Na kweli nilivyokwenda kutoa sadaka ile mama yake kumbe alikuwa anaumwa na mguu, yani mguu ulikuwa unamsumbua sana. Kwa hiyo alimuotea ile kukata kichwa, anasema zar'il tanaqis, kwamba alimuotea mama ana shida katika maisha yake, lakini shida ile hakuwahi kumwambia hata siku moja. Mama alificha siri ile, mguu ulikuwa ukimuuma usiku, ikifika usiku mguu unamuuma, alimuotea na mchinja. Nikamwambia ndoto ya kumuota mama kama unamchinja mama yako atakuwa ana tatizo, hiyo ni ndoto ya kweli, lakini ifanyie jambo fulani saa fulani, saatul ijaba, wakati wa dhuha asubuhi, toa sadaka. Basi wallahi alazim yule mtu akanitumia sadaka, nikaenda nikamtafuta mtu nikampa ile sadaka. Mama yake anampigia simu anamwambia, mwanangu, jana nimekuota usiku, nimekuota umenitolea sadaka, nimekuota umenifanyia kama ile alivyoota. Akamwambia mama, kweli, kwa sababu mimi sikukwambia tu, niliota ndoto wewe na kukata kichwa. Akashtuka mama yake, akamwambia labda matatizo yangu ya mguu, naona mguu wangu nimemka asubuhi, nimeona usiku kama kuna mtu kaja akaugusa mguu akaupapasa kama akaukunjua, na nilivyoamka baada ya kukunjua mguu ukawa mzima. Kwa hiyo ule uzima wangu nahisi kama labda huyo shekhe gani? Akamwambia kuna shekhe, akamtumia klipu yangu. Yule mama akanitafuta yeye mwenyewe. Yule mama alivyonielezea ndoto zake yeye mwenyewe, basi ni wallahi alazim nimemuona kwamba ni mtu ambaye ana matatizo ya kichawi kwa zile ndoto ambazo anazoziota. Kwa hiyo unaweza kumuotea mtu kumbe ikawa wewe ni nusra kwake, sababu wewe ndoto zako ni za kweli na wewe ni mkweli, akapata nusra kupitia kwako wewe, ikawa kama umeiokoa familia, kama umemuokoa mtoto, kama umemuokoa mzazi wako, kama umemuokoa familia, kama umeokoa kazi yako. Na kuna watu ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo la sita anasema min almali mi'ata dirham wa akhir qad yara fi mithli wa yusabba bihi. Katika masuala ya mali, mtu huyu masuala ya pesa akiota kaona mi'at dinari, shehe mambo ya zamani akazungumza dinari, kaona dinari 100 au dinari 200 katika ndoto na asubuhi akazipata, basi asema alfa darahim, maelfu ya mapesa, wa akhara yara mathlahu, ataziona mithlahu, kama anavyoziona. Tena akiota dinari moja asubuhi akaiona kweli dinari moja kapewa, akaota riali 100, Riali 100 kweli akapewa, kaota paundi, kaota dola, basi alfa darahim, alfa daraim wa akhir yara mithlahu, ataweza kupata mapesa na madinari kuliko yale aliyoyaona ndani ya ndoto. Ikiwa kaota pesa ndogo katika usingizi wake, basi ndani ya maisha yake anaweza akaletewa akapata pesa nyingi kabisa, kwa sababu ya ukweli ambao anauota katika hali yake ya maisha. Na ndio maana tukasema kwamba watu wanaoota ndoto za kusadikika au ndoto za ukweli, lazima watu hawa wana nafasi yao maalum, wana vitu vyao maalum, wana mambo makubwa ambayo mambo haya yanaweza yakasaidia watu katika sehemu mbalimbali na bishara, mradi tu kama nilivyosema kusiwe kuna mwingiliano wa kiganga na mwingiliano wa kijini. Sasa ili uweze kuyajua haya, lazima upate mtu ambaye anaweza kuifasiri ile ndoto ikaweza kukaa katika hali ya kawaida. Jambo la saba, ya annahu yasabba min nabaqan ashra, kuna vitu 10 ambavyo vinaweza kumsibu ndani ya wiki. Kila wiki kuna vitu 10 vinaweza vikamsibu mtu huyu. Min alwaraqi ashra, vinaandikwa katika karatasi nyeupe. Kuna karatasi nyeupe maalum ambayo vitu vyake 10 mtu anayeota ndoto za ukweli zinaandikwa. Hii ni elimu kubwa sana. Wa akhir yara fayusibuhu, kwa hiyo atayaona yale ambayo atamsibu. Dhalika min majri qaddaraha, vile vitu 10 vitaweza kumkadiria katika kile alichokiota. Wa asdaqa ru'ya, na ndoto yake nzuri, tawfiqi tabi'at al-insan, ni tabia yake. Yani huyu mtu mwenye kuota mambo haya itakuwa ni tabia. Yani mtu akilala tu anaota jambo linatokea, ni tabia yake, si kama labda mtu akukurupuka labda kuelezea kitu labda, ni tabia yake kuota vitu vilivyokuwa vya kweli. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, wale ambao mnafuatilia channel yetu ya New Nuru Cinema, nimezungumza ndoto hii ili mradi watu wajue na kujitibu na wajue bishara hizi, ili mradi wasipate kutabiri vitu vilivyokuwa havijulikani, kwamba mtu anapokuwa mkweli katika ndoto basi lazima amtafute shekhe ili amweke sawa. Huenda akawa ana utajiri, huenda akawa ana mali, huenda akawa ana mambo mazuri, huenda akawa ni mtu mzuri, lakini hajui wapi pa kupita, na anaweza kuiokoa familia kama alivyosema. Lakini namalizia, yatalaa alayhim ma'luqun, mtu huyu watu wengi wanamsaka. Lazima ujue wewe ambaye unaota ndoto za ukweli, watu wanakusaka, maghluqin, wakufunge, na mara nyingi wanakuwa ni wachawi na majini. Yaani mtu mwenye kuota ndoto za ukweli huwa anasakwa na viumbe viwili, wachawi na majini. Maghluqin, wamfunge, in kana mubli'u li hayatihi, kwa sababu wanajua yule katika maisha yake kuna mambo mazuri, kwa hiyo wanataka wamfunge. Na katika familia labda kama kuna mtu labda kakuona wewe, ala, mtoto fulani bana ana mambo mazuri, ana bishara nzuri, mtoto fulani labda yuko hivi. Kwa hiyo akishaika kile kitu kibaya, maghluqun, anaweza akakufunga ukawa wote tena ndoto nzuri. Wewe unaota ndoto mbaya, neema zote zimekuondokea. Lakini mchawi vile vile anaweza kafanya mpango, maghluqin, akakufunga katika aina mbalimbali. Ya'allamaha, atakutafuta, yakuna min darika mukhazzanan, ikiwa labda wewe anataka jambo lake kubwa kwamba wewe upate huzuni, yani huwe tena wewe ni mtu wa kuota mandoto mabaya, yakunu dharran min ma'siyati llah, ataweza kukudhuru na akamuasi Allah. Yani madhara makubwa yaliyowapata ndugu zangu, wengine wanalia ambao walikuwa wakiota ndoto nzuri, leo wamefungwa, madhara yao sasa hivi wanaota wanalishwa vitu, wanaota wanaruka, wanaota wanafukuzwa na majini, wanaota wako makaburi, sababu makhluqun, wamefungwa katika mitihani mbalimbali. Watasrifu raaita min mas'alati, lazima wajue kutafsiri katika yale ambayo wameyaota. Kwa hiyo insha Allah tunawaambia kwamba waje katika njia ya WhatsApp, namba yangu inapita. Leo nimewapa ofa watu hawa, na wataka watu 100 ambao wanaota ndoto hizi za kweli na yanawasadikisha yale mambo yao, niweze kuzungumza nao nikawachambulia, halafu nikawaambia nini tufanye. Kila mtu nitamwambia kwa nafsi yake nini afanye. Mwenye uwezo atafanya, alikuwa hana uwezo atafanya. Kila mtu kwa nafsi yake lile ambalo analiota sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo insha Allah watu wanijie katika namba yangu ya WhatsApp, wanitumie message au waniambie, shekhe, mimi hayo naota, tunafanyaje katika jambo hilo, na mimi nataka mambo yangu yatimie, nifunguke katika hayo ulieleza. Mimi ndo mmoja mwathirika kwamba naota jambo na linatokea kweli. Wewe inakuwaje? Biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania biidhnillahi tabaraka taala. Lakini tumesema Jumapili hii hapa Vikindu tutasoma dua kubwa Tabaraka Dhul Ula. Kwa hiyo mtu mwenye shida, mwenye matatizo aweze kufika ofisini kwetu kwa ajili ya dua hii. Watu wa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam wanatokea Temeke, Kinondoni, Kawe, Mbezi, wapi sehemu yote Kimara, njoo mwenyewe Jumapili hapa kwa ajili ya tukufanyia dua maalum. Lakini vile vile kutakuwa kuna dua ya kuwaombea watu wenye matatizo ya riksi, jalbil arzaki. Dua hii itafanyika hapa. Kwa hiyo wewe fika, na yule mtu ambaye yuko katika nchi mbalimbali duniani Anaweza kuungana na sisi katika dua hii kwa kutumia jina lake tukamwombea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.